Ni wakati mwingine wa kuweza kukusogezea wewe mfuatiliaji wa Mangoto TV habari ambayo tumeipata hapa katika studio za Mangoto TV kupitia kipengele chako pendwa kabisa cha Mangoto Updates. Na leo hii tupo na habari kutokea hapa hapa nchini Tanzania inayosema ya kuwa nchi ya Korea Kusini itaikopesha nchi ya Tanzania dola bilioni 1. Jina langu ni Ahmad Jaribu na endelea kunisikiliza kwa taarifa zaidi. Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Lameck Nchemba ameishukuru serikali ya Jamhuri ya Korea kwa kutenga kiasi cha dola za Marekani bilioni 1 sawa na trilioni 2.3 za Kitanzania zitakazotolewa kwa njia ya mkopo nafuu kwa Tanzania kupitia mfuko wa Shirika la Maendeleo la Kiuchumi EDCF kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo kwa kipindi cha miaka 5. Dr. Nchemba ametoa shukrani hizo jijini Dodoma alipokutana na kufanya mazungumzo na waziri anayesimamia uratibu wa masuala ya sera wa Korea, Mheshimiwa Moon Kyu-bang, alipokutana na kufanya mazungumzo naye akiwa katika ziara ya kikazi hapa nchini. Na nukuu, Septemba mwaka 2022, Tanzania na Korea tulisaini makubaliano yatakayoiwezesha Tanzania kupata mkopo wenye riba nafuu wenye thamani ya dola za Marekani bilioni 1, ambapo Tanzania itakopa mkopo huo kwa riba ya asilimia 0.01 kwa mwaka na kuulipa kwa kipindi cha miaka 40 ambacho kimeambatana na kipindi cha neema cha miaka 15. Dr. Nchemba ameishukuru Korea kwa kuahidi pia kusaidia utekelezaji wa miradi miwili mipya ukiwemo mradi wa maji na usafi wa mazingira mkoani Iringa na ujenzi wa hospitali ya rufaa ya Binguni huko Zanzibar ambayo italeta manufaa makubwa kwa wananchi. Hiyo ni habari iliyokuja na neema kubwa kuelekea kipindi hiki cha sikukuu za uhuru, kwani inalenga kuleta maendeleo nchini mwetu katika gharama ambazo tunaweza tukazimudu na gharama ambazo halitazitia taifa katika madeni makubwa na nchi jirani. Na hiyo ndiyo habari kutokea huko jijini Dodoma ambayo inahusiana na ushirikiano baina ya Tanzania na Korea katika hilo suala la kifedha kuleta maendeleo ya kiuchumi hapa nchini kwetu Tanzania. Kwa habari zaidi endelea kusubscribe, kulike, comment na kushare machapisho yetu ya hapa YouTube, bila kusahau kuwasha alama ya kengele, kwani ndiyo muhimu sana itakayoweza kuletea notification pale ambapo tutaweza kutuma habari yetu ama chapisho lolote katika YouTube channel yetu. Nikusihi endelea kuwa nasi.